Mfano, tusiende mbali. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu alipozaliwa, turudi hapo sasa. Wakati Yesu alipozaliwa, wale mamajusi wa kuangalia mambo ya nyota walijua kwamba kuna mtu amezaliwa ambaye ni mfalme, tena mfalme wa wafalme. Na walipofuata ile nyota wakaenda wakakuta ni hapo. Kwanza walipitia Yerusalemu, kaambia sasa mfalme hapana, akasema ati mfalme amezaliwa na mimi niko bado kwake. Hebu tuangalie mafuta. Kaangalia wakaona kweli kuna mfalme atazaliwa katika ukoo wa Yuda, ukoo wa Yese, na huyo atakuwa mshauri wa ajabu. Najua vile alitumia ujanja. Sasa nyinyi nendeni, mkimkuta mpitie hapa, hata kama unajua mambo mengine haiandikwi. Hata wangesema hata kama ni tikiti nitawapatia, msitumie tikiti. Na walipofika huko wakajua ni kweli. Mungu akazungumza na wao, msirudie huko. Huyu jamaa anataka kumaliza huyu. Biblia inasema nini? Wakaambiwa waende kinyume na yale mambo yule mfalme alikuwa anataka. Wakakaa, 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 mfalme akakaa mpaka miaka 2. Kwani hapa ndio lakalo nchi. Walipotea njiani. Inaonekana hiyo area huyo jamaa huyo mtoto wako. Sasa kitu tutafanya, nataka watu waende wauliwe watoto wote toka mtoto mwezi mmoja mpaka miaka 2. Hao watoto wakishamalizwa tunajua tumemaliza jamaa. Si ndio ilifanyika? Watoto wakarengetwa, ni wa kiume haya, ni wa kiume haya, ni wa kiume. Lakini kwa sababu ni mambo ya Mungu hakupatikana. Haleluya. Hakupatikana? Hakupatikana. Sasa nataka nikulete kitu kidogo uelewe. Kama watakutafuta na wewe ni mtu wa Mungu na unafuata mambo ya Mungu, hata Mungu ataweza akakugeuza sura. Wasema hatujamuona. Hatujamuona. No. Sasa wakati huu ambao ni wakati sahihi, watu katika Injili, nataka nikurudishe katika Injili sasa. Watu wengi ambao walitokea Injili ya sarakasi, kumwambia Injili ile ya Mungu kabisa, hasikizani na wewe.